Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji. Imetimu muda muhafaka wa kufuata uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Bibu Kuru Tantine Aldama, ufundi mitambo ni wake Antoine Malashi le Grand Technicien, nikikualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Safari Alimasi Dilwe. Karibu.
Asante sana Bibu Kortantine kwa kunipa fursa hii. Na kwenye habari muhimu tutaanzia huko tarafani Fizi. Zaidi ya mifugo aina ya mbuzi 18,000 ndio tayari kupata chanjo katika kampeni inayoendelea kote tarafani Fizi. Kaume Msafiri, mkuu kiongozi tena inspekta husika na uvuvi na ufugaji kote tarafani Fizi, ametaja kufurahishwa na namna kampeni ya chanjo inavyoendelea. Huko katika mji wa Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, shirika la waganga wasiokuwa na mipaka MSF limeendesha Jumatano ya wiki tunayo mkutano wa vyombo vya habari ili kujulisha jamii kuhusu kuanzishwa tena kwa kazi za shirika hilo ndani ya matarafa mbalimbali ambamo limeendesha huduma zake. Na huko kwenye habari za kitaifa katika mji wa Kinshasa ni kwamba askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa Kardinali Fridolin Ambongo amepokelewa Alhamisi ya wiki hii na rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa lengo la mazungumzo kuhusu mambo kadha wa kadha. Ambongo amesema kwa sasa hakuna tena tatizo lolote. Tumalizie na habari za kimataifa huko katika nchi ya Burundi ni kwamba zaidi ya Warundi 430 waliokuwa uhamishoni katika kambi ya Nduta nchini Tanzania wamerejea kwa hiari baada ya kukimbia nchi kutokana na mgogoro wa kisiasa uliozuka mwaka 2015. Mwenzetu wako Burundi Bukuru Elias Danieli atatujia na ripoti kamili. Bi Bukuru Tantine, sina la ziada, anaweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii. Na uchambuzi wetu wa habari tutaanzia katika mji wa Baraka ambako wachukuzi wa watu pamoja na mizigo wanaofanyia kazi zao za uchukuzi katika barabara ya Mwenga wanaomba kwa wakuu viongozi wa vitengo vya usalama kuingilia kati. Hivyo ni kutokana na vitendo vya unyanyasaji vinavyoendeshwa nao wazalendo katika barabara hiyo, huku kitendo cha hivi karibuni ni cha wachukuzi wawili kunyang'anywa pesa kisha pikipiki zao kuzuiliwa katika eneo la Mongemonge mjini Baraka. Katika mazungumzo na redio yako, mmoja kati ya wahanga wa tukio hilo amesema kuwa ilikuwa mida ya usiku wakati walikuwa wakitokea Kananda, ndipo wazalendo hao waliwasimamisha na kuwapeleka katika kambi yao kama anavyoeleza hapa.
Sie tulikuwa toka kwa mulima kuna kuya Baraka kwa mavere ma 16h hivi, tukafika Simbi tukafika na 18h. Fika pale Simbi na 18h kuna kwa kamba pale Angakolo, tukakutanisha pale komba ya bazalendo, tukakutanisha pale kuko komanda John. Vile tulikuwa pikipiki tatu, moja ikabakia pale Simbi, tukaavance pikipiki mbili. Komanda John ule komanda wa pale kwa ile kamba Angakolo tukakutanisha iko mu urgence, akatuarete pale ase tubabebe. Tulikuwa na waza ase tuko na kia ku Baraka, me akatuambia ase tumubebe wapi Kananda. Na deja ilikuwa ishakuwa retard, tulikuwa na katala njo akatuimpose, tukaona hakuna mwae, tukageuza mamoto kufika Simbi, akauza ma essence na ndo gisi tulienda Kananda. Atukufika Kananda tukaishia Kitibili. Pale Kitibili pale akakamata ingine moto pale, ule peti mwetu ulikuwa naye akaavance naye tifizi. Tunafika Kitibili ilikuwa ma 21h, tunatoka pale tunaanza shuka linakuwa 22h. Sasa gisi tulikia mapema, tulikia na komboa muda kukimbiza mamoto kufika hapa Monge Monge ilikuwa 23h. Tulikosa nani mwetu tutalala kwa nani kule makuta tukua nayo tena. Kufika Monge Monge tukakutanisha basoda bawili mbarabara mpando wa Monge Monge, bakatuarete bazalendo, ni bazalendo.
Bakatuarrêter pale, bakaanza tuuliza muko atoka wapi, tukabambia se tuko atoka kwa mulima. Ae, sasa mnaweza kutembea hii saa? Tukabambia maimprudence yote ili tukuta munjia pour que tufike nyuma. Tukabambia ke tulikia mbele me mwali tuarrêter ni commandant John pale Angakolo, ase tumurudishe Kananda mwaile busiku, tukakia nyuma na ndo maana tulifika na hivi 23h, tukabaelewesha mio moya hapa hivi nachubuka juu ya kwenda peleka ule commandant John kwa alipenda twende. Kufika pale bakaimpose aba basoda wetu tulikutanisha barabara, wakasema twende muka na sasa zishapita, tukaba explique juu ya nini na sisi tulifika huko nyuma, ni juu ya nini tulisaidia bamoya bazalendo juu ya kubabeba mwayo busiku. Bakatuimpose tukaenda mpaka kuka tukafungiwa, bakalala matelefone zetu, bakalala mwenzetu bakambeba makuta ilikuwa 48,000. Asubuhi tena bakamupiga na fimbo, bakamupiga bakabeba ingine 40,000, na hivi banatuimpose mpaka kwenda beba mamoto kule tena tubebe ingine 50,000 50,000. Tuko na jiuliza ndo usalama daire hivi bamoya ndo tulisai kama tulifika nyuma ni kusaidia bamoya bazalendo, lakini tena tunakuwa kia arrêté huku, eske hiyo ndo usalama? Tunajikuta tunanyanyasika tu sana, na mpaka hivi mamoto ingali kule. Tengo vya usalama tunabalomba batusaidie sana juu ya hii situation ya manjia, juu tukiingia muka kwanza bazalendo tuko na basaidia tu sana mwayo mabarabara, lakini tunashangala tena bako na tunyanyasa tu sana.
Na huko Fizi, zaidi ya mifugo aina ya mbuzi 18,000 ndiyo tayari kupata chanjo katika kampeni inayoendelea kote tarafani Fizi. Kaume Msafiri, mkuu kiongozi tena inspekta husika na uvuvi na ufugaji kote tarafani Fizi, ametaja kufurahishwa na namna kampeni ya chanjo inavyoendelea. Katika mahojiano na Radio Kivu juu ya kampeni hiyo, Kaume Msafiri Wilo ameonyesha kuwa kazi zinaendelea vema katika kona mbalimbali, kwani idadi ya mbuzi 18,000 ni ishara tosha. Huyu hakukosa tena kuomba wananchi kujitokeza kwa wingi na mifugo yao ili kufaidika na chanjo hiyo kama alivyoeleza hapa.
Tunaendelea kusema ya kwamba kampeni inaendelea ya peste de petit ruminant kwa mambuzi zetu zote ndani ya tarafa la Fizi. Kwa leo tuko deja na idadi ya 18,000. Tunaendelea ya mbuzi tayari ambazo zimeshapata chanjo juu ya ugonjwa ya peste de petit ruminant, na hatutaishia tu kwenye mambuzi, tutaendelea vile vile kwenye ufugo wa ng'ombe ili kupiganisha ugonjwa wa charbon symptomatique, kwa lugha ya wafugaji ugonjwa wanaitaka agafunya, na mang'ombe zetu zote zipatikanamo ndani ya tarafa la Fizi ndizo zitapata vaccin juu ya ugonjwa huo wa charbon symptomatique. Na tunaendelea kuwaomba wafugaji kwa kuleta mifugo yao ili ipate chanjo pale itakuwa kabisa kwa kukinga mifugo yetu dhidi ya magonjwa ambazo zinasumbua mifugo yetu ndani ya tarafa la Fizi. Na kwangu mimi binafsi, inspekta usikae na mambo ya fugo na uvuvi ndani ya tarafa la Fizi, naendelea kabisa kushukuru government yetu ya Kongo kwa kuweza kukumbuka wafugaji wetu kwa kukinga mifugo yetu, na ndio maana tunaomba wafugaji kuleta mifugo, sababu ni msaada wa bure ambao dawa hizo zimeletwa kwa kusaidia mifugo yetu ndani ya tarafa la Fizi. Na kampeni yuko ndani ya tarafa tano, kama vile gisi tulisema hapo nyuma, ndani ya tarafa la Fizi, Uvira, Walungu, Kabare na Kalehe. Na tena vile vile wafugaji wametoa shukurani zao kwa government yetu kwa kuweza kuwakumbuka, sababu ni muda mrefu sana mifugo ilisumbuliwa sana na magonjwa.
Na huko Minembwe, kila ifikapo tarehe 16 Mei ya kila mwaka, ulimwengu mzima husherekea sikukuu ya kuishi pamoja kwa amani. Pa Minembwe, shirika la rahia imeomba serikali ya Kongo kufikiri kwa ajili ya watoto ambao hawana fursa ya elimu kutokana na hali ya usalama kuwa tete katika eneo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirika la rahia kijijini Minembwe, Bwana Ruvuzangoma Rubibi Senkade, amesema mada kuu mwaka huu ni amani ndani ya elimu. Hiyo imepelekea kuamsha fikra za wakuu viongozi wa serikali ili kufanya kila jitihada kwa kuhakikisha watoto wengi kupata elimu kama wengine.
Tarehe 16 mwezi wa 5 ni tarehe ambayo inasherekewa kiulimwenguni kama siku ya kuishi kwa usalama, watu waishi pamoja kwa usalama. Na mada ya mwaka ni kusema amani iwe chanzo wala ikuwe kama msingi Wa maadibisho ya elimu ya watoto wetu. Alafu nilipotazama mada hii nikaona ni mada ya mzuri, lakini ukiangalia hali ya wanafunzi watoto wetu wa Kongo inahuzunisha sana. Wengi ni mayatima, hawasome tena, hawana uwezo kwa sababu ya vita. Wengi wamekimbia makazi yao, wanapatikana kwenye kempi za wakimbizi. Wengine wapo nje ya nchi, nje ya Kongo. Wengine wanapatikana kwenye vikundi vinavyomiliki silaha vinawatumikisha. Wengine wanatumikishwa na wachimba madini kwenye migodi ya kuchimba dhahabu, wanatumikishwa kazi zisizostahili. Haya yote yanatokana na usalama mdogo ambao aidha umebeba wazazi wao, aidha umeunguza vijiji vyao, aidha umewafukuza kwao, aidha umemaliza mali yao, wakageuka maskini, hawana tena uwezo wa kuweza kusoma. Hiyo ni huzuni sana, na niliweza kuandika ujumbe nikilenga watawala wa nchi yetu wa Kinshasa kama vile wa mashariki ya Kongo kwa upekee. Kwa upekee, kwa sababu ukiangalia Ituri, kuangalia Nord Kivu, Sud Kivu, ndiko kuna watoto wengi ambao hawaende shuleni. Na nchi yetu kama haibahatike kufundisha watoto, ni kusema tutabaki hivi hivi, mageneration zote zitakazofuata nazo zitapata shida kama hizi shida tunazozipata kwa leo. Kusema ilikuwa na espoir kama watoto wakisoma, labda hivi vitu vibaya ambavyo wakubwa wanafanya kwa leo, sisi watu wazima, wao watakuja kubadilisha, kwa sababu watakuwa wamesoma, watakuwa wametayarishiwa mzuri. Lakini kama hawasome, wataendelea kuwa wabandia na mateso yataendelea kuwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo ninaomba kila mkongomani anayesikiliza redio hii ajaribu kuishi kwa usalama na ndugu yake, ili watoto wapate nafasi ya kwenda shuleni na kusoma. Na hapo shuleni tunaomba walimu wafundishe watoto elimu nzuri, wa kuwafanya wawe watu wazima wa kuishi pamoja na wengine.
Na huko Minova, shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe linaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kupunguza au kusitisha kodi na ushuru kwa wahamiaji wa ndani wanaoishi pa Minova na kando kando, kwani wanapitia changamoto nyingi za kiutu yapata muda mrefu. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia katika usultani huo, ameonyesha kuwa ni vema serikali ya jimbo kufikiri kwa uzito juu ya swala la wakimbizi wa ndani, huku kushukuru vya kutosha mashirika ya kiutu yanayojitokeza na msaada kama alivyoeleza hapa.
Hapa Minova tunakuwa ndani ya crise humanitaire sans précédent, tunakuwa ndani ya crise sécuritaire. Tumeenregistre plus ya 10 morts depuis février ambao wameuawa na bomu za waasi M23, hata masasi ambazo zinapiga wakati wa vita. Tunakuwa pia ndani ya shida ya uhaba wa maji ama maji kuwa kidogo, ijapo tumepokea zaidi ya wakimbizi 350,000 personnes déplacées. Hao wote ambao wanakuwa huku Minova wanahitaji maji na wanahitaji riposte contre choléra ambayo inakuwa ndani ya zone de santé. Tunashukuru wafadhili ambao wanajitahidi kwa kusaidia ndani ya secteur ya santé, ndani ya secteur OSH, hata hao ambao wanakuja kutusaidia na chakula kama vile Save the Children, CICR Sud Kivu, Croix Rouge Nord Kivu, Croix Rouge Sud Kivu, AIDS, UNICEF, PAM, World Vision, wote ambao wanakuja tusaidia tunashukuru. Ndio maana tunalomba wakuu viongozi waweze kufanya allègement fiscal kwa wakati huu wa crise humanitaire. Wa aflia wa déplacés, tunaomba wakuu viongozi wasimamishe kwanza kazi za kutolesha ushuru hapa Minova ama kulipisha mataksi. Hatujaona mkuu kiongozi wa province wa territoire hata délégation nationale kuja kupatia mji wa Minova pole ama kuleta msaada ya kiserikali tangu tumepatwa na shida. Ndio maana tunalomba watusaidie kwa wakati huu ushuru na wengine yasiweze kulipishiwa. Hata hao ambao wanakuja na kusema watalipisha maji waangalie hewa ya mji na shida ama matatizo raia wanakuwa nayo, na iweze kuwa inspirer wasikilie raia huruma, wakimbizi huruma, ili mambo yapitike salama.
Hiyo ilikuwa sauti yake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia katika usultani huo wa Buzi pa Minova. Basi tunamkaribisha Sudi wa Sudi Valente kwa kutuletea habari za michezo na burudani. Karibu Sudi wa Sudi.
Shukran sana kabisa Bi Bukurtantine. Leo katika habari za michezo tuanzie huko Bukavu. Ni kwamba michuano ya ligi ya jimbo iliweza kutimua vumbi siku ya Alhamisi ya tariki 16 Mei mwaka 2024 ambako mechi takriban tatu ziliweza kupigwa. Majira ya saa 5 kamili za asubuhi, klabu ya Katanga Sport iliweza kutoka sare ya kuto kufungana dhidi ya FC Malwa, na klabu hiyo ya Katanga Sport wakaweza kufuzu kunako hatua inayofuata, hivyo nikiisha kuwatandika klabu ya FC Malwa mabao 2-1 kwenye mechi ya awali. Lakini mechi ambayo ilipigwa majira saa 7 kamili za mchana, klabu ya FC Suzuki Motar walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya FC Munyago, kilichopelekea wao kwenda kwenye mikojo ya manati, na klabu ya Munyago wakaweza kuibuka na ushindi bao 4-1. Mechi ya awali klabu hizo mbili zilitoka sare ya kutokufungana. Na mechi ambayo ilipigwa majira saa 9 kamili za jioni, klabu ya AS Suzuki waliweza kutambiwa na klabu ya Edembila mabao 2-0. Na kisha klabu hiyo ya Katanga Sport kujikatia tiketi ya kufuzu hatua inayofuata kwenye michuano ya ligi ya jimbo. Hatimaye tarafa la Fizi na mji wa Baraka imesalia na timu 4 pekee kwenye michuano hiyo kati ya timu 8 zilizokuwa nawakilisha tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwenye michuano ya ligi ya jimbo huko Bukavu. Timu hizo 4 zilizosalia ni pamoja na klabu ya DC Urafiki, Katanga Sport, CS Vijana Prestige pamoja na klabu ya Cafe du Congo. Huko timu ambazo zimefungasha mikeka na kurudi kwao tarafani Fizi na mji wa Baraka tayari zimefahamika, ni pamoja na klabu ya Nouveau Regime, Tour du Congo, ETBS pamoja na klabu ya Nundu Sport. Bibu Kurtantine, tumalizie habari hizi za michezo na habari za usajili huko barani Ulaya. Ni kwamba mashetani wekundu hapo nchini Uingereza, Manchester United wanataka kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ollie Watkins kutoka katika klabu ya Aston Villa, kwani mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 analingana na wasifu wa mchezaji ambaye wanataka kumsajili. Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 31 ni miongoni mwa wachezaji wanaosakwa na klabu ya Saudi Pro League msimu wa joto. Nafasi ya Erik ten Hag kubaki kuwa kocha wa klabu ya Manchester United inalegalega, huku mustakabali wa Molanzi huyo mwenye umri wa miaka 54 ikitarajiwa kuamuliwa baada ya fainali ya kombe la FA mnamo Mei 25. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues watapata nyongezo ya pauni milioni 5 chini ya masharti ya uhamisho wa mshambuliaji Eden Hazard kwenda katika klabu ya Real Madrid mwaka 2019 baada ya timu hiyo ya Uhispania kutinga fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2023-2024, licha ya mshambuliaji huyo wa zamani wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 33 kustaafu miezi 7 iliyopita. Bibu Kurtantine anaweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza vyema uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu Baraka kupitia mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa, Kardinali Fridolin Ambongo, amepokelewa Alhamisi ya wiki hii naye Rais Felix Tshisekedi kwa lengo la mazungumzo kuhusu mambo kadha wa kadha. Ambongo amesema kwa sasa hakuna tena tatizo lolote. Mwenzetu Baomesadi Francois amepekua baadhi ya magazeti za mji wa Kinshasa na hii hapa ni ripoti aliyotuandalia.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amempokea Alhamisi hii Kardinal Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa, katika lengo la kuboresha uhusiano wao. Wanaume hao wawili walizungumza kwa kirefu ili kumaliza tofauti zao, hivyo ni kulingana na vyanzo vya kanisa pamoja na vile vya ofisi ya rais. Mwishoni mwa mkutano huo, Kardinali Fridolin Ambongo alitamka yafuatayo: Unajua misukosuko ambayo tumekuwa tukifuata kwenye mtandao siku hizi za hivi karibuni. Nilitamani kukutana na rais wa nchi ambaye alinipa fursa hii kama kiongozi wa nchi ili tuweze kutoa mwanga katika mambo mbalimbali, na lazima niseme kwamba ilikuwa ni wakati wa ufafanuzi pale ambapo wanaume wanapozungumza mambo yanakuwa ni wazi. Ni kwa hisia hii ya kuridhika na shukrani kwa mkuu wa nchi ndipo nimetoka kwenye ofisi hii. Alipoulizwa kuhusu hali ya hewa baada ya mkutano huu, Kardinali Ambongo alisema, kwa sasa kwa upande wangu na kikawaida hakuna tatizo tena.
Kwa kweli kulikuwa na kutokuelewana zaidi kuliko matatizo ya kweli. Ilikuwa ni lazima tukutane ili tuangazie wote mada hizi ambazo labda zimeleta usumbufu. Sasa tunapozungumza kila kitu kinakuwa wazi. Au kuhusu maono ya Rais Felix Tshisekedi kama baba wa taifa, kardinali huyo alipongeza. Ninaamini kwamba tunajikuta kwenye pointi moja. Kama mkuu wa nchi, uchungu wake ni kuona maisha ya raia wa Kongomani yanaboreka na anajituma kwa hali na mali ili nchi hii ipate utulivu na heshima yake katika anga za kimataifa. Na kwa upande wetu pia kama kanisa tunapigania lengo hilo hilo la uboreshwaji wa maisha ya Wakongomani. Kutokana na hilo, tunalazimika kutenda kazi pamoja, mkono kwa mkono, kwa maslahi ya raia wetu na ya nchi yetu ambayo leo iko hatarini kwa sababu ya uvamizi wa nchi jirani. Mkutano huu unakuja baada ya matukio kadhaa ya mvutano kati ya Kardinali Ambongo na viongozi walioko madarakani. Mnamo Agosti 2023, wakati wa ziara yake huko Butembo ili kusherekea miaka 25 ya uaskofu wa Bwana Sikuli Paluku, Kardinali alikosoa hali ya usalama mashariki mwa DRC akisema, licha ya hali ya kuzingirwa, sihisi kuwa mambo yameboreka sana. Mimi nikiwa mchungaji namlilia Bwana ili asikie taabu za watu wake, yeye mwenyewe aweze kuwasaidia. Hali haiwezi kuendelea hivi. Kardinali huyo pia alikuwa ameeleza kutoruzishwa kwake kuhusu kupangwa kwa uchaguzi wa Disemba 2023, akielezea mchakato wake kama fujo kubwa. Aidha, alikosoa kuondolewa kwa kusitishwa kwa hukumu ya kifo kwa askari waliotajwa kuwa wasaliti, huku akithibitisha kuwa wasaliti wakubwa kwa nchi ni wale walioko madarakani. Mnamo Aprili 13, 2024, Kardinali Ambongo alikataliwa kuingia kwenye ukumbi wa waheshimiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili alipokuwa akielekea Roma. Tukio hilo, chimbuko la agizo lake alikubainishwa waziwazi, lilizua hisia za usaidizi kutoka kwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege na abiria waliokuwepo. Hivi majuzi, mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya utenguzi Firmin Mvonde Mambu aliamuru kufunguliwa kwa uchunguzi wa kimahakama dhidi ya Kardinali Ambongo, akimtuhumu kukiuka dhamiri kwa maksudi na kuchochea watu kuasi taasisi zilizoanzishwa. Uamuzi huu ulifuatiwa kwa karibu na Baraza la Kimataifa la Maaskofu wa Kongo CENCO, ambalo lilitaka utulivu na heshima ya sheria za nchi hiyo.
Asante sana Baumesadi Francois kwa ripoti yako hiyo. Katika habari ya kimataifa, huko nchini Burundi, zaidi ya Warundi 430 waliokuwa uhamishoni katika kambi ya Nduta nchini Tanzania wamerejea kwa hiari baada ya kukimbia nchi kutokana na mgogoro wa kisiasa uliozuka mwaka wa 2015. Ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniele yaangazia mengi kutoka nchini Burundi.
Warundi 432 waliokuwa uhamishoni nchini Tanzania katika kambi ya Nduta wamerejea kwa hiari na kufikia katika kambi ya muda ya Nyabitare iliyopo mkoani Ruyigi mashariki mwa Burundi. Kaya 119 ndizo ambazo zimerejea nchini Burundi baada ya kuikimbia nchi kutokana na mgogoro wa kisiasa uliozuka mwaka wa 2015 kutokana na muhula wa tatu wa Rais Pierre Nkurunziza. Maandamano ya ghasia yalitokea katika mji mkuu wa Bujumbura baada ya Rais Nkurunziza kutangaza azma yake ya kuwania awamu ya tatu ya uongozi, uamuzi ambao wakosoaji walidai ulikuwa unakiuka katiba ya nchi. Baadhi ya maduka na makampuni yalilazimika kusimamisha kwa muda shughuli zao za kibiashara kwa sababu ya ukosefu wa usalama na kusababisha uchumi wa nchi kulegalega. Mnamo Juni 2023, kwa mujibu wa takwimu za Tume Kuu ya Umoja wa Mataifa UNHCR, Tanzania ina wahifadhi zaidi ya wakimbizi 250,000, theluthi mbili kati yao wameitoroka Burundi tangu mgogoro wa mwaka wa 2015. Mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza nia yake ya kuwarejesha zaidi ya wakimbizi 200,000 waliopo katika ardhi ya Tanzania warudi katika nchi yao ya asili. Serikali ya Burundi imekuwa ikiwataka mara kwa mara wanawe kurejea kutoka uhamishoni, wakiwemo wenye matatizo na sheria, serikali ikiahidi kuwasaidia baada ya kufika nchini. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniele kwa ripoti yako hiyo. Na sasa ni ripoti za waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali, tukiwa mjini Bukavu. Shirika la waganga bila mipaka MSF limeendesha Jumatano ya wiki tunayo mkutano na vyombo vya habari ili kujulisha jamii kuhusu kuanzishwa tena kwa kazi za shirika hilo ndani ya tarafa mbalimbali ambamo linaendesha huduma zake. Redio Kivu Bukavu tunajiunga na mwanaripota wetu Luize Busani Lisiene kwa ripoti kamili.
Kisha kusimamisha huduma zake muda wa miaka 3 kutokana na shida za kiusalama ambazo watumishi wa shirika hili la waganga bila mpaka walikuwa wakipitia, wanakusudia kurudi uwanjani kwa namna ingine nyipya ili kusaidia wakaji ambao wanakuwa wahanga. Kwa mujibu wake Daktari Edwige Bagula, kiongozi katika mambo ya afya kwenye shirika MSF, wamekusudia kurudi tena kutoa msaada kwa raia wa mitaa za afya za sehemu za kusini mwa kusini ya jimbo kulingana na malalamiko yao kutokana na magumu nyingi wanazozipitia tangu MSF haitoe tena huduma za kihutu eneo hizo. Fateni hapa Daktari Edwige Bagula.
Ambacho kimetuvutia kurudilia kazi hiyo ni sana magumu ya raia, magumu ya kiafya, kwa sababu hata makati ambao tumesimamisha kazi tumepata malalamiko mingi kuhusu magonjwa ambazo zinaua watu zaidi, kama vile kipindupindu, suluba, ambao watu wamejikuta hawapate matunzo, na shirika ya afya ya kiserikali inakuwa kama vile imelemewa kusaidia watu. Alafu sisi tukasema hatuwezi angalia gisi shida za kiafya zinasumbua watu, watu wanakufa ndani ya migini. Ndio maana tukawaza namna ingine ya kuwasaidia, kwa sababu kwa sisi lengo letu ni mgonjwa, lengo letu ni mgonjwa apate dawa, na tena dawa kwa bure zaidi makati ya hii magonjwa kama suluba na kolera ambayo inakamata watu wengi na inakuwa inaua watu mara nyingi.
Duru zetu zinaendelea kusema kwamba wanaomba wanaohitajika ili kuwalindia usalama kwa mafaa ya raia na kujihusisha wote kwa jumla ili kazi iendelee vizuri kwa faida ya raia.
Kuhakikisha kama kazi hizi zinatimilika, ya kwanza ni kusema kama hatutumiki sisi wenyewe, kwa sababu tunasaidia ministeri ya sante, ni hao ambao tunawasaidia, na ni hiyo mahusiano nao ndio ambao tutatumia zaidi, lakini na raia ambao wanakuwa ndani ya mgini ni hao watatusaidia zaidi kuhakikisha kama dawa zimefika, wametunzwa kwa bure, wamepata chakula ndani ya hospitali. Na tena ingine tunatumia hata yengine mashirika ambayo inakuwa ndani ya mgini ambao wanakuwa na mecho yetu hapo kwa mitaa ya afya kutuambia kama wameona, wamehakikisha kama kazi inafanyika huko.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Moba, katika lengo la kuzalisha uchumi, kuhifadhi mazingira na kwa manufaa ya kijamii, hatimaye mkazi mmoja wa kitongoji cha Kirungu tarafani Moba ameanzisha ufugaji wa nyuki kwa mara ya kwanza tarafani humo. Pamoja nawe Isidore Kashule toka Moba kwa mengi zaidi.
Mkazi mmoja wa kitongoji cha Kirungu ameanzisha kwa mara ya kwanza ufugaji wa nyuki katika tarafa ya Moba jimboni Tanganyika. Kwa mujibu wa mkazi huyo, ufugaji nyuki ni sehemu yenye kuzalisha uchumi, kuhifadhi mazingira na manufaa ya kijamii. Ameanzisha shughuli hilo tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa mzinga mmoja wa jaribio kwenye shamba la karibu ekari 2 ya msitu mdogo, mzinga huo umetoa mazao ya kutosha asali, jambo ambalo limempa fursa ya kuzidisha mizinga kutoka kwa moja hadi mizinga 36 kwa ajili ya kutoa kiwango kikubwa zaidi cha asali. Mtume Mfao amefasiria jinsi amefikia kuanzisha mradi huo.
Kwanza mimi ni mtu ambaye ninapenda kufanya ajira, kucreate ajira. Ndo kitu ambacho kilinisukuma sana nifanye ufugo wa nyuki. Nadhani ndo nakuwa na mwezi mzima sasa. Lakini baadaye nilianzaka na box moja. Ile box moja ya hivi niliona ilikuja kuchukua asali ya ajabu. Kwa hiyo ikanipatia fursa sasa ya kutengeneza tena hii. Ndio, yani msubirie mambo mengi sababu kichwa changu kinachukua mambo mengi kwa ajili ya kucreate ajira. Kwa hiyo hapa wakati Mungu atatusaidia kuanza pato, tutafungua tena ajira nyingine ambayo itafurahisha tena tu. Mtakuja kutuhoji na mtaiona itakuwa nzuri kabisa. Sababu vipo vingi vyenye kustahiki Takiwa kufanya.
Umewachukua sehemu fulani kuja kuwaweka kwenye kibox ambao umeanza nayo, ama ni wao wenyewe wamekuja tu?
Ni wao wenyewe wanakuja, sababu nyuki wanatembeaka wanatafuta. Kwanza hapa walivutiwa kwanza na miti. Unaona hii miti, kuna mti mmoja hapo ndani mtauona unatoa maua. Wanapokuja mkutafuta ile asali ndio wanakuta vitu kama na hivi.
Kipindi gani hasa zaidi nyuki wenyewe wanakuja kwenye mabox kama hivi?
Bo sana sana
Kwa sababu wakati huu ni wakati wa kiangazi.
Ndiyo, sana sana wanaanza kuja ile saa wanaanza kutolewa kiolela. Watu wanaanza kutoa asali. Ile saa wanaanza kuwatoa toa kiolela, ndio pale wanaanza kutafuta makao mapya.
Kwa mfano hapa wanaweza wanakuja.
Kama hapa tunaanza kuwatarajia huenda mwezi wa 6, pale tutakuwa na wageni wapya kutoka nchi za kigeni wanakuja kukaa kwenye maboksi.
Hata hivyo, mfugaji huyo ameomba kwa serikali, watu wenye elimu zaidi ya ufugaji wa nyuki na wale wenye kipato kumsaidia ili apate kuendelea na mradi huo ambao ni kwa mara ya kwanza mradi huo kwa ndani matarafa hii.
Naomba tu serikali tena atufungulie jicho la tatu kwa hii tunaanza ya nyuki. Wale wenye kuwa na ufundi kwanza na waomba wakuwe na moyo wa kunikumbuka, waniongezee ufundi ili tupanue, tusaidie community.
Ikumbushe kwamba ufugaji nyuki ni sehemu ya kilimo na manufaa pia kwa ajili ya kutumia asali. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulwe, Radio Kivu.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko mjini Lubumbashi, kiwanda cha Tenki Fungurume kimeamua kuhamisha familia zaidi ya 1000 kutoka katika wilaya ya Mano Mapya kwenda Fungurume, umbali wa kilomita 120 kutoka mji wa Kolwezi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzetu Espoir wa Kilongo Itele kutoka Lubumbashi amefuatilia taarifa hizo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Hatua ya kampuni hiyo inakuja baada ya kiwanda hicho kutoka China kushutumiwa kwa uchafuzi wa mazingira kutokana na kiwanda chake cha shaba na cobalt. Raia wa mji wa Kolwezi wengi wao wanasema kwamba kuhamisha raia hao sio suluhisho endelevu, na hasa kwa vile kiwanda kipo karibu na mji wa Fungurume. Kwa muda mrefu kimekuwa kihatarisha uhai wa watu kusonga sehemu kubwa ya Fungurume, kwa sababu utokaji wake unafika katika vitongoji kadhaa vya Fungurume. Sio bure kwamba Freeport McMoRan ilijenga viwanda vyake umbali wa zaidi au chini ya kilomita 15 hadi 25. TFM inatumia mfumo wa hidrometalurgy. Uvujaji wa gesi ni kubwa zaidi. Suluhisho kamilifu lifungwe kampuni hilo. Kwa kipindi kirefu watu wanaoishi karibu na kiwanda hicho walikuwa wao wakiripoti kukumbwa na magonjwa ya ngozi, kutokwa na damu puani na hata wengine kupoteza maisha yao. Claudine Mbui Mwamba ni mwenye ujuzi mwingi katika sheria za madini. Huyu anabaini kwamba wakati hatua zinataka kuchukuliwa za kuzihamisha familia, kuzitoa mahali fulani na kuzipeleka mahali pengine, hatua kama hizi ndizo zinachukuliwa.
Il est prévu en code minier qu'avant qu'une entreprise puisse délocaliser les communautés voisines, elle doit se référer à ce qu'on appelle un plan de réinstallation.
Inatarajiwa kwamba kabla ya kuhamisha wakaaji kwa eneo zao, kutaka kuwapeleka eneo jirani, lazima kampuni iandae mpango wa makazi mapya na itafanya upya mpango huu wa makazi mapya ambao utaliwezesha kampuni kupeleka jamii hii katika hali nzuri.
Ça va permettre de installer les communautés, s'accaparer de vivre leur vie avec quiétude. Alors, pour ce qui concerne le paiement, disons l'indemnisation, cela se calcule selon l'étendue d'une parcelle.
Kuhusu swala la malipo au fidia, inaombwa kuhesabu yote aliyonayo mahali pale raia anayedaiwa kuhamishwa, mfano kukagua ukubwa wa kiwanja, maeneo yaliyomo nyumba.
La construction, ça veut dire la construction. Cette entreprise accepte parcelle construite. Nous avons des plantes qui doivent être incluses dedans.
Haya yote ni kuyafanya kabla ya kufidia idadi ya watu.
Nous avons les plantes qu'on inclut dans les calculs, le bâtisse, la maison est comment. Voilà, tout ça, c'est calcul avant d'indemniser les populations.
Mashirika ya kiraia ya Fungurume kupitia taarifa kwa vyombo vya habari yamesema kwamba familia 100-500 ndizo zitahamishwa. Kabla ya kuhamishwa zitalipwa fidia ya fedha kutoka kwa kampuni hiyo. Hatua ya kampuni hiyo inakuja baada ya kiwanda hicho kutoka China kushutumiwa kwa uchafuzi wa mazingira. Serikali katika jimbo la Lualaba imeunda kamati maalum ya kuchunguza kiwango cha madhara yaliyosababishwa na kiwanda hicho kwa raia wanaoishi pembezoni mwake. Katika kona za Fungurume, Katanga na Haut-Lomami, viwanda mbalimbali vimekuwa vikiendesha hatua kama na hizi za kuzihamisha familia, ila familia zinadai kwamba haziheshimu kikamilifu mikataba wanayoisahini.
Kupitia ripoti yake Espoir wa Kilongo Itele kutoka mjini Lubumbashi, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari. Msomaji wako alikuwa ni Bibu Kuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni wake Antoine Malashi, nikikutakia kila laheri na nikikuaga bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.